Kanuni ya kwanza, Mungu kabla hujaenda kumuomba anaangalia ni nini kilichopo moyoni mwako, na je, kile ambacho unamweleza ndicho kilichopo moyoni mwako? Na kama akikuta vinakinzana au haviendani, basi moja kwa moja Mungu anayakataa hayo nini maombi, kwa sababu Biblia inasema kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri atakapokea nini wokovu. Sasa anaposema kwa moyo mtu huamini, maana yake ile imani ndiyo ambayo utaikiri kwa kinywa chako. Ikitokea umekiri kitu ambacho hakipo moyoni mwako au hakijaambatana na imani, automatic Mungu hawezi kushughulika na hicho kitu. Ni kwa sababu gani? Hakina asili yake. Paulo siku zote analalamika, anasema hawa watu wananikiri kwa midomo yao tu, lakini mioyo yao iko mbali. Sasa kuna formula ambayo Daudi alitupa, ambayo alisema hivi, alienda mbele za Mungu akaomba, akasemaje? Mawazo ya moyo wangu na maneno ya kinywa changu yapate kibali machoni pako. Tayari Daudi anakupatia ufahamu ya kwamba kumbe unapoenda mbele za Baba, formula ambayo anaiangalia Baba ni kile ambacho atakiona moyoni mwako. Akikiangalia kile anakuja kusikiliza, je, kile unachokikiri ndicho kilichopo moyoni mwako? Akikuta vinaendana, anagonga muhuri ya wewe kuhesabiwa haki katika hicho kitu.